Mbone kwenye ABC Young Africans wameamua kurudisha mpira kwa kipa na kurejea tena upya kumtafuta kocha ambaye ataifanya timu yao ienjoy. Kumbukwe Young Africans kabla ya hapa ambapo wamefikia wamewahi kupata makocha wa maana kweli kweli na waliwaacha pasina kuwa na sababu za msingi, ila mimi nilitafsiri pengine ilikuwa ni ukosefu wa fedha, kwa sababu kuwa na mchezaji au kocha mzuri inahitaji pia uwe na uchumi mzuri. So kilichopelekea Young Africans makocha wote wazuri kuwapoteza ilikuwa ni hicho, lakini kutenda kosa sio kosa, bali kosa ni kurejelea kosa. Sasa Young Africans wamekata shauri tena kurudi nyuma kumtafuta kocha ambaye aliheshimishaga miaka ya nyuma Young Africans, ikafahamika zaidi na ikapewa jina na ikawa bonge moja la club na ikafahamika zaidi katika uga wa michezo na burudani. Si mwingine ni mwamba ambaye anatokea Tunisia, na ikumbuke kwamba makocha waliopitaga hapo mwanzo alikuwa Gawenge, alipitaga kocha ambaye alibariki Young Africans alikuwa ni Nasreddine Mohamed Nabi, akafuatia Miguel Gamondi, akaja Sidi Lamovic, mwisho akaja Romain Folz. Sijui unaelewa. Hao wote ni makocha ambayo walipita na kuifanya Young Africans ikue kwenye kiwango chake cha uhalisia, na hii inaendelea kuonesha ni kwa namna gani klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans imepitia mikono salama zaidi, lakini kwa sasa kama vile ule usalama wanaupoteza. Sasa jambo ambalo linaenda kutokea ni kwamba Young Africans wamerudisha mpira kwa kipa. Inaeleza kwamba tayari wameshaenda kufanya mawasiliano na makubaliano ya kiundani na kocha wao wa zamani ambaye ni Nasreddine Mohamed Nabi. Na Nabi kumbuke kwamba hana timu mpaka hivi sasa kwa sababu alifungiwa kule Afrika Kusini baada ya kupoteza mchezo wa Kaizer Chiefs dhidi ya Sekhukhune United. Ilikuwa ni mechi ya 5 ya ligi kuu kule Afrika Kusini bila kufungwa, walikuwa hawajapoteza. Sasa baada ya hapo Nabi alipoteza goli 4-1. Kwa hiyo hicho ndicho kilimfanya apewe suspension na kuondolewa kabisa katika timu. So moja kwa moja hii imewapa fursa Young Africans kuweza kufurahia kile ambacho kinaendelea, na sasa ni furaha kwa wananchi kumrejelea baba yao wa zamani ambaye aliwapa jina na akawafurahisha wananchi na kuwapa baraka zote kwenye uchezaji wao, kwenye pambano lao, na kuifanya Young Africans kuwa miongoni mwa timu ambazo zinaheshimika zaidi. Of course alichokifanya kimewafurahisha watu wengi sana bwana Nasreddine Nabi, na nadhani wanamisi sana kwa hali hii, wanamisi sana, lakini itakuwaje? Lazima tu mambo yaendelee kuwepo, watu wa kisha wanapambana, kisha waoneshe kwamba ni kwa namna gani timu inapaswa kurudi kwenye mfumo wake halisi. Kwa hiyo Young Africans this time around wanapambana, wanalia kuhakikisha kwamba wanampata tena kocha wao wa zamani Nasreddine Mohamed Al Nabi.